Kitumbua cha mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Phillip Kinisu kimeonekana kuingia mchanga baada ya kamati ya sheria katika bunge la kitaifa kupendekeza atimuliwe.
Are you aware whether there's any investigation which is being undertaken?
Kamati ya Jlac inayoongozwa na mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga katika ripoti iliyowasilishwa bungeni imesema Kinisu hakufichua na uhusiano wa moja kwa moja na kampuni ya Esaki Limited iliyokuwa ikichunguzwa na tume ya EACC kwa madai ya kuhusika katika uporaji wa mamilioni ya pesa katika sakata ya NYS. Kinisu, kulingana na uchunguzi wa kamati ya Jlac, hakufichua alikuwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Esaki ambayo ni biashara ya jamii yake inayosimamiwa na mkewe. Wanachama 22 wa kamati ya sheria walikubaliana na wakili Albert Ondieki aliyewasilisha hoja ya kutimuliwa kwa Kinisu kuwa licha ya mwenyekiti huyo wa EACC kujiuzulu kama mkurugenzi wa Esaki tarehe 19 mwezi Aprili mwaka huu, bado alikuwa miongoni mwa wasimamizi wa akaunti za benki za kampuni hiyo na hivyo basi kuwa mshirika wa moja kwa moja katika masuala ya kampuni hiyo. Licha ya wanachama 7 wa kamati ya Jlac kupinga pendekezo la kutimuliwa kwa Kinisu, wenzao 22 walisema mwenyekiti huyo aliongoza vikao vya tume ya EACC ambapo masuala ya uchunguzi wa sakata ya NYS yalijadiliwa kwa kina, ilhali kampuni ya Esaki aliyokuwa na uhusiano wa karibu nayo ilikuwa miongoni mwa kampuni zilizokuwa zikichunguzwa kwa madai ya kupokea mamilioni ya pesa kutoka hazina ya NYS kwa kupata zabuni za uwasilishaji bidhaa mbalimbali kwa bei ya juu zaidi. Sasa ripoti ya kamati ya sheria inasubiri kujadiliwa na bunge la kitaifa na iwapo itaidhinishwa iwasilishwe kwa rais ili abuni jopo la kumchunguza Kinisu. Mtangulizi wake katika jumba la Integrity Mumo Matemu alihiari kung'atuka baada ya jopo la kumchunguza kubuniwa. Kinisu amedai masaibu yake yanachochewa na mabonyenyo wa ufisadi wanaowatumia maafisa wakuu wa EACC ili kumpaka tope kutokana na mikakati ya kukabiliana na mafisadi aliyoweka tangu alipochukua hatamu za uongozi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.